United.
Wadau wa soka visiwani Zanzibar wamepongeza ligi kuu kurudishwa katika uwanja wa Amani, ambapo awali ligi hiyo ilikuwa ikichezwa katika viwanja vilivyopo nje ya mji, hali iliyopelekea ligi hiyo kukosa mvuto kutokana na kukosa washabiki. Wadau hao pia wameiomba serikali kuwajengea kiwanja chengine cha mpira wa miguu ili soka la visiwani humo likue kwa kasi badala kuchezwa katika kiwanja kimoja pekee. Yakubu Talib ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hakuna kitu ambacho kinakosekana katika ligi kuu sasa hivi. Timu zinajitahidi, performance za timu zinakuja vizuri, washabiki wanakuja kutazama vizuri, waamuzi wako vizuri, kwa hivyo mambo yote yanapatikana vizuri. Kwa kipindi kile kiwango cha soka kiliporomoka, lakini kutokana na hali halisi ilivyokuwa, tuliukosa uwanja Amani na hali ikawa vile. Lakini kwa sasa hivi kiwango kinazidi kupanda kila siku, team performance zinakuwa kutokana na zinacheza katika kiwanja kizuri. Kwa hivyo hali imerudi katika uzuri wake. Ligi kuu imerudi katika uzuri wake. Piomba serikali kuu tu izidi itafute sehemu itengeneze kiwanja chingine kama hichi ile tuna viwanja viwili vitatu ili tupate kuona raha ya football.
Msisimko wa ligi kuu ya Zanzibar kwa kweli ni siku hadi siku unaendelea kukua kutokana na mwanzo wa ligi ulianza katika viwanja ambavyo ni vya ugenini, lakini sasa hivi kwa vile tumerudi katika uwanja wa nyumbani, timu siku hadi siku wanaanza kuzoea kutokana na kwamba kuna wachezaji ambao walisajiliwa msimu huu tayari wanaanza kuzoeana na msisimko wa ligi siku hadi siku tunazidi kupata utamu wa ligi yetu ambao tumeuzoea. Hawa watu ambao ligi yetu wanaiponda, mara wale watuambie kwamba hii sio ligi ni kipwida, mara watuambie sio kama sio ligi ni bonanza. Mimi tunasema kwamba ulichonacho unatakiwa ukitunze. Kwa sisi tunatambua kwamba ni ligi kuu ya Zanzibar, ni ligi ya nchi na Zanzibar ni nchi, na kwa maana hiyo tuko katika ligi ya nchi ambapo tupo wenyewe, na ndio kama tunavyoona ligi inaendelea saa 8 na saa 10 kwa siku moja tunapata mechi mbili na msisimko wa ligi unakuwa.
Ligi yetu ya Zanzibar imeanza, lakini mambo leo imewekwa Hanyegwa mchana, leo iko si Nyarugusu, hata haifahamiki kwa uwanja gani. Na sisi tunao uwanja wetu wa kimataifa, uwanja Amani, lakini tulikuwa tunashindwa kuanza ligi. Tumeanza ligi kwenye viwanja vilikuwa havitambulikani, havimo kabisa katika kanuni ya FIFA hata, lakini tumeendelea navyo hivyo hivyo. Lakini tuliporudi hapa Amani sasa hivi kidogo hata wale wapenzi kuja kuangalia mpira wanakuja sasa hivi, lakini ulipokwenda shamba unakuta watu watano sita, hata haijulikani kama kuna ligi ya Zanzibar. Kwa hiyo unakuwa timu sasa kuiandaa kutafuta hata wachezaji inakuwa haiwezekani, kwa sababu viwanja sivyo kwanza. Huwezi kumjua mchezaji.
Ligi yenyewe kwanza, unajua kama sasa hivi ligi imepelekwa nje ya mji na watu nje ya mji si aghlabu sana kwa kuta washabiki kwenda kuangalia mpira wenyewe, na mpira unataka washabiki, sababu mchezaji afanye uzuri kama hajaona shabiki juu, anaweza akacheza tu akajisikia kaisi labda hapa hapana mtu ananiona, labda nitafanya tu chochote. Kwa hiyo hicho kikubwa kinachofanya kwamba ligi yenyewe Zanzibar kushuka, yani kwamba ligi yenyewe inakuwa kama imeshuka thamani fulani hivi, hadhi yake inakuwa imeshuka, kwa sababu huwezi kucheza mpira bila kutegemea washabiki kukuona, wakaona kama jambo lilofanya limefanya kitu kizuri ama amefanya kitu kibaya sasa hivi. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri unapenda watu wakuone na wakuzungumze baada ya kumaliza mpira yenyewe, lakini hilo zaidi ndio linafanya ligi iko chini kidogo, kwamba haina mvuto fulani.